Kuna utata mwingine, utanisamehe brother, lakini yani sitaki kuingia huko, nataka ujibu kama ulivyofanya siku ile ili watu waweze kufahamu.
Ndio. Aha. Sawa.
Kuna utata bwana, watu wanasema kufutiana ngoma ile ya Lala Salama ya Diamond Platnumz Simba, kwamba kuna Sauti za Juu mle Kiba kapita, alafu mjomba Chibu kaenda kazifuta.
Ndio. Aha. Eh. Kwamba Lala Salama. Aha. Ah, okay. Ndio. Let me clarify this kwa sababu yani niongee tu kutoka moyoni, yani saizi ni kwa sababu umenipigia muda mzuri sana, nimetulia.
Ehe.
Unajua sisi maproducers huwa tunapata mitihani mikubwa sana. Sio mi nitaongea pia kwa niaba ya wengine ambao labda pia wanakutana na vitu kama hivi, na pia hiyo ni kwa sababu nafikiria kwamba by that time mimi, unajua it was years back, lakini natamani kama ningeweza kujiambia kipindi hicho nilichokuwa kabla sijafanya hicho kitu ni kwamba unajua kuna ile kwamba wakati unafanya vizuri watakuja wasanii wengi watakufuata, kila mtu anataka produce track na wewe kwa sababu wewe ndo producer uko hot saizi, unaona watu watakutafuta, watasema ah, okay, ngoja nimtafute KGT. KGT bwana saizi anagonga tracks, saizi namsikia sana KGT. Watu watakuwa nakufuata, lakini kitu ambacho natakiwa producer keep in mind, lazima u take note, yani ujue kwanza, yani before hata kabla hujatoka hujaanza kutengeneza hits, lazima wewe mwenyewe kiakili kwanza ujipange kwamba nitafanya kazi na msanii fulani. Kuna watu ambao wewe uwa target pia kwamba nitafanya kazi na fulani na fulani na fulani na fulani, unaona yani iwe kama dream, iwe kama dream fulani unafikiria kwamba ah, mimi hata kama nikitoka ama nikishaanza kuwa hivi niweze kufanya kazi na mtu fulani.
Yes.
Kuna of course hiyo kitu maproducers wengi wako nayo kwamba anakuwa anatamani afanye kazi na fulani na fulani na fulani, lakini pia ukiweka note, ukiandika chini kwamba fulani nafanya naye kazi, utakuta kwamba vitu vita flow automatic, kwamba atakuja yule msanii, lakini utakuwa unajua jinsi ya kuongea naye kwa sababu tayari ulishaji prepare na hichi kitu kwamba watakuja watu fulani, atakuja msanii huyu na huyu. Sasa by that time mimi sikuwa najua, lakini sikuwa najua kama baadaye kutakuja kwa na mtafaruku kwamba Alikiba and Diamond kwamba hakuna ile kwamba ile ule upamoja sana haupo, yani kila mtu yuko kwa upande wake kibusiness kivyake. Of course sikujua kama itakuwa hivyo, kwa sababu mimi zamani nilikuwa napokea tu watu, msanii anakuja, mi nampokea, unaona. Kama ningejua baadaye kwamba itakuja kuwa ni maneno kwamba nitaulizwa hivi na hivi, mimi nisingekubali, kwa sababu alikuja kama artist, nikampokea, nikafanya naye kazi vizuri, kwa sababu niliunganishwa naye Diamond nilikuwa sifahamiani naye sana, lakini nikaja kukutanishwa naye na Queen Darleen, unaona, kaja studio.
Yes. Haya bwana, mambo ya mtandao hayo, lakini atarudi sawasawa hapa ili tuweze kuzungumza naye kwa uzuri kabisa. Bado tunaye hapa leo hapa tunaenda hadi tuchoke wenyewe. Huyo hapo. Yes, karejea.
Yes, hello.
Yes, sawa, twende.
Nikasema kwamba pia kwa sababu Diamond pia alikuwa ni msanii pia anatamani afanye kazi na msanii fulani na msanii fulani, msanii fulani. Yeye pia alikuwa na hizo dreams kwamba ikifika time nitafanya kazi na mtu fulani, unaona. Msanii akaja Q Chief, by that time akaja pia tuko vizuri kabisa, unaona,
Simefika sehemu nzuri.
unaona kwenye nyimbo. Can you hear me? Hello?
Yes, hapo nakusikia sasa.
Ndio. Ikatokea kwamba Ali afanye featuring na Diamond, na ni kitu ambacho fikiria ni kwamba watu tumekutana tu hapo hapo kwamba wakadecide tu wao wenyewe. Hata mimi mwenyewe niliona it was a beautiful thing, ilikuwa ni kitu kizuri, kwa sababu mara nyingi huwa naona watu wanakuja pale studio, huyu anatoa idea, anatoa idea, alafu tuna blend, inatokea kitu kizuri kikubwa. Sasa ikatokea wameelewana vizuri, Ali akafanya kuna sauti akaziweka, kwa sababu akakaa kaisikiliza akasema kwamba okay, hapa sasa mbona nyimbo kama iko tayari kabisa, unaona.
Ali tuka decide nani, Diamond akamwambia, "Bro, just do something on that track." Basi Ali akaingia akafanya magic yake pale. Ali akaingiza sauti zake kama unavyomjua Ali ana mavocals. Vocals zake fulani akapita, akapiga, akapiga, akapita pita, akapita, akakava cover sauti. Then tukazichagua, mimi nikasikiliza track ilikuwa imesimama sana, yani ilikuwa iko vizuri, kuna sauti ambazo zilikuwa zimeblend pale, kwa sababu mimi ndo kazi yangu kwamba nasikiliza sauti ya mtu fulani na mtu fulani naziunganisha. Unaona? Yani that's my trick kwamba nakuwa najua jinsi ya kuunganisha sauti. Kwa hiyo ikatengeneza, ilikuwa ni track ilikuwa imetoka vizuri tayari. Sasa Diamond akachukua ile track akatoka nayo akasema ngoja nikaisikilize. Kama kawaida huwa anatoa demo kwanza, mtu anasikiliza. Mara nyingi tukikaa session lazima kile kilichofanyika mtu aondoke nacho akasikilize akiwa ametulia, alafu ananipigia simu ananipa feedback, labda rekebisha hiki au maybe tuje turekebishe kitu fulani. Ndio hivi. Akanipigia simu baadaye akaniambia ngoja nakuja hapo, kwa sababu nipigia simu tutakuwa tuelewani, nakuja. Akaja pale studio akaniambia hizi vocals inabidi nibadilishe nipige tu mwenyewe kwa sababu track ilikuwa tayari imeshaisha. Na hivi sasa mimi mwenyewe nikawa confused, nikamwambia Ali, hapa mmeongea vizuri kwamba mnafanya track pamoja, so like mimi hii tunafanyaje? Kwa sababu ni kitu tulikuwa tujakaa chini tukaandikishana sehemu kwamba track anafanya nani. Ndio uzuri sasa wa mikataba, kwa sababu mkataba before uje ufanye kazi na mimi saa hizi kwa kipindi hiki tutaandika ile track, ni track yako unafanya na utafanya na nani, featuring na nani, tunaandika kabisa, tuna sign. So mtu akitoka nje ya mkataba pale inakuwa ni kosa tayari. Huwezi tena ukamchukua mtu mwingine, bwana njoo uje ufanye hivi. Kwa hiyo mistake tayari mimi nishai rectify. Lakini ni kipindi hicho ni kwamba jamaa akabadilika tena, akaniambia zitoe zile sauti, mimi kuna sauti zangu nitazipiga hapo, kwa sababu hata ni uongozi, na kwa sababu by that time pia alikuwa na timu yake, unaona. So mi nikaambiwa zile track ni hizi nini. Kwa hiyo mi nikatoa version, nilitoa version tatu. Nimpa ile ambayo ya kwanza ilikuwa ina chochote, ambayo ndio ilikuwa imeshaisha mixing. Baada ya sasa zilivyoongezwa sauti, nikampa hiyo ambayo ina sauti na nikampa ambayo hiyo ambayo amefanya sauti zake peke yake, ambayo ndio watu wanaisikiliza saa hizi. Lakini anazo zote tatu. Na mimi by that time baada ya kumpa zile track nilikaa muda kidogo, alafu kompyuta yangu ika crash, nikapoteza vitu karibu vyote, nikavipoteza. Unaona? Na kipindi hicho hakukuwa na watu wa kuweza kurecover. Sasa nikapoteza vitu vingi sana. Na yeye pia kuna tracks, unajua kwamba ukiwa unafanya kazi na msanii ambaye pia anakuwa na morali pia mziki, mnakuwa mnatengeneza tracks nyingi, kwa sababu anakuja pale ananiambia na idea, nimemgongea beat. Kwa hiyo like album nilikuwa kama inakaribia album ya Diamond ninayo, almost like an album. Nilikuwa nishafanya kama album, nyimbo zilikuwa zinakaribia sijui 8 tumefanya. Zikapotea zile. Na kuna wasanii wengine wengi sana wanajua hichi kitu, kwa sababu naongea hivi, kama kutakuwa na mtu anasikia ni kwamba wengine walisamee track zao, wengine walikasirika, wengine walikuwa pamoja na mimi, tukarudi tukatengeneza tracks tena, unaona? Ilikuwa ni hivyo bro. Kwa hiyo by that time ikapita miaka mingi. Sasa mimi sikujua kama hii kitu ilikuwa ni issue ipo. Sasa baada ya miaka kadhaa sasa ndo nakuja kusikia na pigwa simu sasa naulizwa, bwana vipi vipi? Sasa nikasema kumbe hii kitu kumbe iliumiza watu, unaona?
Ndio.
Akasema my bad, my bad, my bad. Kwa sababu mimi mwenyewe labda producer mimi niliruhusu hichi kitu katokea, alafu kimekuja kuwa tatizo. Kwa hiyo ninaomba msamaha pia kwa hili, ili jambo lisiendelee kuongelewa tena. Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli bwana. Ni kweli kwa sababu tulikuwa tunakudai.
Nisamehewe mimi kwa sababu ni kosa langu mimi producer, na kipindi hicho kama mnavyojua ni vitu kwamba vilikuwa bado hatujakuwa na mifumo sahihi ya kufanya kazi. Unajua saa hizi kuna mifumo ambayo mnaweka agreement hapo kwamba msanii labda atafanya track yake, atafanya peke yake, yani kwamba kwenye ule mkataba unaweza ukaeleza kila kitu kwa ile track. Executive producer akasign pale kila kitu, mnafanya kazi, mnacheza kwenye plan yenu, mnakaa kwenye pocket. Lakini kipindi hicho tulikuwa tunarukaruka sana, kwa sababu inaweza ikawa track imefanyika, wanakuja wasanii kutoka South Africa ghafla tu, bwana, ile track yangu hebu futa verse ya kwanza, waingie hao jamaa wapige verse ya kwanza, unaona?
Sasa huyo KJT ana story nyingi sana. Mnaonaje wanangu? Tumrudie huyu tena kesho katika muziki ya zamani.
KGT?
Hello, hello. Yes.
Yes.
Yes bro.
Yani yani natamani hapa Ehe.
Yeah. Nilikuwa nasema point moja.
Twende.
Naona kama kuna
Yes, mtandao hauko sawa lakini twende.
Yes.
Yes.
Hata nilipo hapo kuna upepo sana.
Okay.
Yaani nasema hivi, unajua hata saa hizi hata
Ndio.
Producers wengi tunafanya kazi lakini hatuna hata ile healthcare. Unajua kwa kukaa sana studio, kukesha sana usiku, kuna vitu ambavyo bado hao maproducers wa vijana hawajajua, lakini kadri watakavyokuwa kuendelea kufanya kazi watakuja kugundua kwamba kuna kitu. Unajua ukikaa sana unafanya kazi hivi, lazima hata yani watu wakuconsider kwamba kuwe na hata na healthcare, kwa sababu kesho kesho kutwa utakuja kuumwa. Sawa? Utakuwa umechoka, labda unaona umekaa sana kwenye kiti, unaona wao wanafanya mazoezi, unaona? Lazima uwe na activities tofauti tofauti as a producer uwe active, unaona? Lakini ukisema unakaa sana unafanya kazi for a long time huwa kuna effect, unaona? Alafu sasa ukiangalia ma producers sisi sasa hizi na mambo yalivyo, watu wanavovutana vutana huku na huku, watu wanasahau hata healthcare, kwa sababu inatakiwa hata baadaye wewe kama producer umefanya kazi na mtu, baadaye hata wao mtu anakuconsider kwamba da, producer wangu yule alikuwa akinifanyia kazi zangu, siwezi kujua yuko kwenye hali gani, basi kweli hata kama akiumwa, je, anasaidiwa vipi? Naona ni vitu vya msingi sana.
Sawa, sasa kaka KGT.
Ndio.
Mimi natamani kesho tuirudie hii.
Okay, sawa.
Yaani kama utapata muda, Kwa sababu kesho ndio tunapiga zile ngoma za zamani, alafu pia tutakuja sasa kuelezea mipango yako sasa hivi.
Hakuna shida. Hakuna shida. Yes. All right, all right, all
Na nataka pia ujiandae kwa sababu kutakuwa na maswali live kutoka kwa wasikilizaji.
Okay.
Sawa, mimi nikushukuru kwa leo bwana. Shukrani sana.
Asante sana, asante.
Kesho nitakupigia mapema tu saa 4:30 usiku.
Okay.
Sawa bwana, huyo ni ndugu yangu kaka brother ambaye kafanya mambo mengi sana ya Bongo Flava. Nilikuwa natamani sana, nilikuwa na kiu ya kuweza kufanya naye mahojiano, na bahati nzuri nimeweza kuzungumza naye. Ikiwa tayari saa 6:05, nimeiba muda hapa. Nimeiba muda kama dakika 5 hivi. Sasa ngoma yenyewe ambayo nilikuwa nakwambia hapa, hii hapa Lala Salama, ambayo KGT kaweza kuitolea ufafanuzi kwamba kumbe mwamba aliingia, aliweka sauti zake zile za juu. Sasa mzee Chibu kaenda huko kasikiliza, akaona hapa maji mazito hapa. Karudi kaambia bana futa hiyo. Alafu napanda na kii zangu mwenyewe. Sasa kii alizopanda nazo utakuja kuzisikia hapa sasa hivi. Kesho tutarudiana naye, tutakuja kuzungumza naye makubwa. Mnamfahamu KGT nyinyi? Huyo ndio KGT bwana, huwa anafunguka kweli kweli. Basi Lala Salama ndiyo ngoma ambayo naenda nayo na ama naondoka nayo, lakini mara baada ya hapo utakuja kusikia Sikuoni Mwenzio, ambapo mimi na Kikoricho tulikuwa tunabishana kwamba kumbe alo rap mule ni Zahlani pamoja na Bob Junior. Sasa sikiliza. Naitwa mimi Nyaungo Kiraka, the man who got number one in town, vocalist master. Nikutakie usiku mwema.